Swala nilikuwa nataka, nimesahau, nilisahau nukta moja muhimu jana. Sasa nilikuwa nataka clarification kulingamana na swala langu la jana nililokuuliza, kama wakumbuka swala langu la jana nililokuuliza kuambatana na mtu ameoa na akamwacha mwanamke hapa akaenda zake kufanya kazi huko miaka 3, miaka 4, bibi yuko huku hajui afanye nini.
Naam.
Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu, nataka unipe clarification.
Ehe.
Huyu bibi yuko hapa, bwana yuko Qatar ama yuko Dubai. Yule bibi akapata ada yake ya mwezi. Baada ya kupata ada yake ya mwezi, akajaribu kumtumia message bwanake,
Ehe.
kumwambia mume wangu, bwana, mimi tafadhali sasa niko kwenye ada yangu, na ikifika siku fulani nitakuwa nishaosha nywele, nitakuwa niko clean. Kwa hivyo nilikuwa na kuomba unifanyie bidii, unitumie mzigo ili niweze kukidhi haja zangu. Wanipata shekhe wangu Azadini?
Naam.
Yule bibi kumweleza yule bwana, na yule bibi akamwambia yule bwana kwamba mimi niko honest,
Honest maanake nini?
yaani niko mwaminifu, sitaki kurukaruka.
Naam.
Yule bwana akafanya bidii, akatuma mzigo kwa yule bibi yake, ambayo yule bibi yuko kwao nyumbani kwa babake na mamake.
Naam.
Wanipata shekhe wangu Azadini?
Naam. Nimekupata.
Ule mzigo ulipokuja, yule bibi akawa shamalize zile shughuli zake, akabonyeza pale mahali pake panapohitajika kubonyeza. Mwenyezi Mungu akatakabali, akashika mimba. Family pale nyumbani wakawa na wasiwasi, huyu itakuwaje, bwanake yuko mbali na yeye anshika mimba, lazima huyu ametembea. Ambapo shekhe wangu Azadini, twaona mara nyingi wanaofuga mifugo ng'ombe za grade huleta wale madaktari wa veterinary wakafanyiwa cross pollination, akapatiwa zile mbegu na yule ng'ombe akajifungua akapata mtoto. Sasa sisi katika dini, shekhe wangu Azadini, kama wewe uko mbali, waweza kutumia cross pollination ukatuma mzigo kwa bibi yako, na yule bibi akishika mimba akipata mtoto itakuwa hakuna tashwishi yoyote.
Naam. Naam. Sawa. Sawa.
Nilikuwa nataka uniweke sawa hapa, alafu sasa ndio niulize swala langu la leo.
Ah, utauliza. Ngoja tuende hapo.
Ha?
Utauliza.
Haya,
Utauliza. Unajua haya ni masala pia yamo kwenye fiqh. Masala auladul anabib, test tube baby. Na mimi nimeeleza kwamba yana njia saba zinazotumika. Nafikiri ukirudi kwenye klipu yangu utaona njia mbili peke yake ndio zinasihi. Moja katika njia waliotaja ni njia ya kutoa maji mwanamume na kumpa maji mwanamke, yani atolewe haya maji kwa mwanamume. Unajua kwa nini tumie njia hiyo? Unajua saa ingine mimi naweza kuwa mimi ni mzazi, lakini sina uwezo wa kufikisha zile mbegu sehemu itakiwao. Unajua kwa mwanamume kuna kitu anaita kupamba, sio? Kupamba ni vipi? Hivi ni kupamba au ni kupamba? Kupamba. Na kwa mwanamke kuna kitu kupulu, ndio?
pokea.
Kwa hiyo mlango uandikwaje? Pull, push.
Open.
Ewa. Kuna kuvuta na kuna kusukuma. Kuna ile Kiswahili. Sasa mwanamume pengine mwanamume uko sawa, lakini maji ya kuzalisha, lakini yale maji yale hayana nguvu ya kufanya nini? Kusukuma. Ya bwana, mashine huwaka na maji lakini hayapandi. Sasa chanzo ni cha kupandishia sasa. Umenifahamu huko?
Nakupata shekhe wangu.
Na yule mwanamke Mungu amemjalia Ana kitu ambacho ndio hicho jiteni nyinyi kusafi. Hii kusafi ile neno lingine saa ingine si nzuri, kufyonza, kuvuta. Wale wanawake siku ya mimi nitakachokueleza kwa ile kitawashangaza hivi. Umeona yule mwanamke Mungu humjalia, kuna siku ni siku wanaita siku ya uzao kuvuta. Unaweza wewe kuingia kwenye puli. Mimi naelezea kitu ambacho kwamba madaktari wenyewe wamekizungumzia, kimewahi kutokea Amerika. Wanawake wameenda kwenye puli, walikuwa kisia. Wanawake wangapi? Yaani alhamdulillah, Mungu amenijalia napenda kufanya research. Wanawake walikuwa kisia, na haya masala pia nikazungumza na Said Ahmad bin Sumeti wa Maskati, kwa sababu ni wili katika hii ni katika professional yake. Akiwa mwingine wazungumza kwa amesoma, lakini hii ni professional yake. Wale wanawake walikuwa kwenye puli kuoga, kukawa kuna liga, kuna barabara fahari pale, waona wale wanawake akajipuli, alipojipuli akamwaga kwenye yale maji. Wajua mamia akipambana na maji hayaharibiki. Usione wewe utamuingilia mke wako kwenye bahari maneno atazaa watu huko kwenye maji ya chumvi, kwa atazidi kuwa tamu. Kumbe wale wanawake ni siku zao za kufanya nini? Kila mmoja alikuta kipande katika yale manii ya yule kijana. Yule kijana akatawanya tu, yakaishikia ndia kenda zake. Wale wanawake wote tisa walipata mimba, na wale wanawake walikuwa hawajakutana na wanaume, lakini kwa kuwa ni wakati wao, unajua maji ya kuzalisha si mengi, ni yani hata haihitajiki ile milimita yenyewe, lakini ingekuwa yale utokao yote ya kuzalisha ungezaziana kama hivi hayo, mke alifungua hutoka vijana wewe fahamu. Sasa wale ndo ukaona hata kwenye fikihi ya waambiwa kwamba lao ukalala na mwanamke ndo, na hapa nitakuja katika masala kwamba haya maji ni sharti yapatikane sharti mbili. Wakati wa kutoka yametoka kwa njia ya halali. Wewe mwanamume uliyatoa vipi haya maji? Pili, wakati ya kuingizwa kule pia yameingizwa kwa njia ya, wakapiga mfano wanazuoni wa fikihi, asema mtu ameoa wake wangapi?
Mawili.
Wawili. Kwa bahati hawa wake zake wote wawili watagaji, hawa wake zake wote wawili, poleni, ni masala mliuliza, imebidi niyazungumze. Hawa wake zake wote ni mablenda, nafikiri tumefahamu hii lugha, hata tuipoteze poteze kidogo.
Kabisa.
Huyo akalala na mke mmoja, kumaliza kulala naye, huyu mke akatoka mke wa pili, wenye marafiki wale. So kwa pia Waarabu wa Pemba akhi hawana budi, utajuana kule ukiwa naye tu, ukiwa wewe ni blenda utaiona kama hii kushiba na yeye utaiona ni sharp, tofauti vile vile.
Wajuana kwa kilema.
Wakaenda wakafanya yao. Katika kufanya yao, huyu mke ana chembe chembe za maji ya nani? Mumewe, ziko zimebakia ndani ya tupu yake. Kwenda kusaliana na yule mwanamke, ikabidi avute zile chembe chembe kutoka kwa mke mkuu zije kwa mke mdogo, lakini pia za mumewe. Jamani, mko hapa?
Mambo mazito hayo, mazito.
Huyo akapata mimba huyo, kwa sababu yule mwanamke alolala na mume hasa hakushika kwa sababu si siku zake za kushika, lakini huyu mdogo ni siku zake za kushika.
Mimba
Sasa mimba hii itahesabiwa imeingia kwa halali, manake maji yaliyoingia ni maji ya mumewe, lakini alokwenda kumpelekea kumsambazia nani?
mwanamke
Kuna mwanamke mna mimba na mwanamke?
hakuna
Tuko hapo, tuko hapo. Sasa walipoweka kifungu cha kuwa ni lazima tuangalie namna yalivyotoka na namna yalivyo, ikiwa njia iliyoingilia si ya halali, hata kama yale maji ni ya halali, tukasema ni haramu.
ingia.
Wengine wakasema la, jamani, lakini tutasemaje? Na tutasema njia iliyokusudiwa ni ya haramu, lakini maji yaliyoingia tumefahamu hapo. Sasa hebu tusawirishie huyu mume yalitoka tokaje? Alikuwa ametega ulipo. Unajua kutega ulipo? Mzee wao, unajua maana kutega ulipo?
Kushika wale wanyama wale.
Ehe. Sasa yeye ametega kitu usingizini kwa maingia yasipotee yakakishe maji, maanake hakuna njia mwana kuyatoa. Yaani manii makohozi kuna process au sio?
Kweli.
Kuna vitu mpaka vipikwe, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna nini. Siku moja kuna rafiki yangu, baada ya kisa ukieleza namna hiyo, alikwenda hospitali. Yeye amemsafirisha mkewe asubuhi, mchana alikwenda zake hospitali, ana matatizo fulani. Kwenda kwa hospitali akamwambia, bwana, tunataka tukufanyie vipimo hiki na hiki. Kimoja katika vipimo wataka sperm. Yule bwana akawa yuacheka. Yule akamwambia, mbona wacheka? Akamwambia, nacheka kwamba mmenipa hiki kipimo na mimi mke wangu leo umefanya nini? Msafirisha. Wale daktari akamwambia, iko njia nyingine. Jamani. Akamwambia utafanya muscle pull, sijui ndo muscle pull hiyo sijui masturbation. Ah, mimi sikuzoea. Ambaye dharura, akamwambia la, hakuna dharura. Sina fikra mimi kutamani mkono wangu. Unajua kuna watu hawajui. Leo kuna kitu waweza kusema kuna mtu hakuinukia nacho kitu kama hicho. Waweza kuweka kama Samaria. Akakwambia mkono umetepa, mkono umetepa. Sifa ahluwa fanyeni. Na kumwambia basi ndio mwanamke hakuinukia na magata kwa kutafuta wanawake. Ni mtu ameinukia mwenyewe ameogopa nani? Allah. Sasa hii sura, unajua mimi mpaka mzee iko sura. Huu mzigo kweli ni mkubwa, lakini huu mzigo uliupata vipi? Hapa ndipo wanaponipa mimi kizungu mkuti.
Nje
Wajua masala ya kuzungumza video call kuna matatizo wake ile kwamba ile kuzungumza kuna kitu recorded kwamba wale WhatsApp wana haki ya kurekodi ile video call yako na hawa wana haki ya kurekodi na huwezi kuingilia. Wajua hizi mitandao siku zote ukiona kitu umeruhusiwa bure, ujua thamani ni nani? Ni wewe. Mimi nimeruhusiwa kwenye Google nitume message nini bure, yaani bure bure, hawana thamani ni wewe. Vile vitu vyote vinakuwa rekodi kwa wao. Siku wakiamua kufanya nini, ibasi watu kupiga mapicha wakasambaza kwenye TikTok, uchi uchi. Ukifa wewe zifuta kwako, wale TikTok wazijituma si haki, picha zake umemtumia. Sisi tulikwambia katika pale wakati ukienda agreement na sisi ujue chochote unachokiweka hapa umeshatupa sisi ruhusa kufanya nini, kukitumia wakati wowote. Wewe kutumia ni wewe. Sisi TikTok hatuna kupigiana, hatukuweka TikTok ile wenye kutumia, tumeweka TikTok ni wenye kufanya upumbavu wowote watakao. Wewe wapumbavu utaoni huku haya wakati ukija maskini ametumia, mwenye maskini kwa kaburini, wewe uko kaburini, lakini pesa zako ziko wapi?
duniani.
Duniani. Hata utoe uone sasa kwamba kile ulikiacha athari yake wakiona wewe utatizia huko kaburini, zile nyimbo ulizokuimba, yale matukano ulizotukana watu, zile fedheha au kufedhehe watu za kupitia kaburini. Tena ni basi mimi tabia mimi funga akaunti au funga akaunti funga zijafika picha tayari umezianza za sambaa, na ndio sasa umekufa zaoneka kweli. Sallallahu salama salama. Sasa wewe wakati kumpigia mke wako video call, yafaa kupiga video call? Yafaa. Yafaa kuangaliana tuputupu? Yafaa. Mimi sijakujibu, yani nakueleza yafaa, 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 yafaa. Itafika sasa. Yafaa kupatishana, kupatishana hii zile siku mbili, wewe na yeye mimi nikajishikashika. Sasa huu hela huu ni wangu wa mke wangu, huu ni wangu na mke wangu. Mimi nikajipelekea mikono, nimepelekewa na mkono na mke wangu, nimepelekewa na mimi. Sasa mimi uiche kama mke wangu amenishika, kama mke wangu amenishika, wewe umeshika mkono wako. Angalia, Mungu ni Mungu, tofauti wakati wewe na mke wako mkifanya tendo, waweza kwa wewe wafanya na huko ajishika, lakini ni pale wewe wafanya Huku kusudia wewe pale, huku yeye akijua mimi hapo huru aliyoko ndani mimi. Sijui umenifahamu?
Nakupata
Maanake mwanamke anaweza kustarehe na mumewe, wakati wa starehe, pengine mume amemshika upande mmoja wa kulia, yeye akajishikia na yeye mwenyewe akajishikia kushoto, si ndio? Lakini la, pale ni yeye na mume, kweli mume huko, mimi mke hapo, mimi ni mimi, huko ni mimi, huko ni mimi. Lakini kama mke wangu haiwezi kuwa kama hapo. Ndipo masala nukta taftish, roadblock iko hapo. Umeyapataje yale maji? La, nimeyapata mimi nilipoweka simu tu, salamu alaykum, salamu, jambo, sijambo, mama nzuri, alhamdulillah, huna neno, sina neno. Ehe, anaambia subiri mzigo, odo odo mzigo. Lakini mtu kama wewe shati uende huku upande ushuke. Sasa hapo ule mzigo ulikuwa vipi? Ala kulli hal, mzigo umefika, umeingizwa vipi? Sasa umetumana kitu cha kuingizia, manake wajua sisi yaani wala sisi tukiploma tukwamba kwenda kufanya tapaka yuyu haya wapesa yaingia huko huko.
nakupata shekhe wangu,
Lakini lao kikawa tutatumia njia ya fertilizing, na fertilizing si maji tu. Lao tukatumia mathalan fertilizing kwa njia ya maji ya kiume na ya kike, kisha yana njia daktari yatumia sindano, kama sindano, kama ni kipira nini, yakafikishwa mahala yanapostahiki. Sawa, yani kwa mume tumeyatoa kupitia sindano, kwa mke tukatoa kupitia sindano, si ndio? Tujalie, alafu tukayafanyia fertilizing yale maji ya kiume na ya mume na mke. Basi hiyo ndio ile sauti na mbele itakuwa sawa, ondoa. Hiyo sawa. Badilisheni ni waya, kwa nini waya ndefu mmekuwa teonoa fupi? Basi yalipofanyiwa fertilize yale maji yakarudishwa kwenye uzao wa mwanamke, haina neno, lakini hawakupitia kwenye njia ya tumbo. Bali kupitia njia ya tumbo inataka dharura. Hii tumbo yako haifai kuchezewa chezewa, mara kuingizwa hapa, mara kuingizwa hapa, mara ikatiwa hiki, mara ikatiwa hiki, na tumbo ya kike ndio zaidi, ndio zaidi. Sasa ikiwa ni njia za kupitikia za kutoa na za kuingiza zimekuwa sawa, haina tatizo, jana ni halali. Lakini sasa kule kuingizana yale maji utaingiza kivipi kivipi kivipi?
kama vile unavyoona ng'ombe akifanyiwa akizalishwa na wale ile huwa zile sperms zinavutwa hivi
Wajua ng'ombe ndio nakwambia tofauti ya ng'ombe na sisi. Sisi tunajulikana kizazi kwa mahala fulani, kwa sababu hivyo yale maji pale mahala ambapo kwamba kile yale maji yatakwenda baada ya kuingia. Wajua yale maji yakiingia kupitia kwenye mahabal, ile tupu kama maji yana mahala pake ya vuto ule uzao. Unajua ule uzao kutoka ukikaa ule uzao sio ndio mdomo ukaa na mbegu, sio ya nini unafanya
nakuleteni
sasa. Wakati ukitumia yale maji wageuza yale maji, kuna mahala yenyewe yakiwa ya kuzalisha yanapambana, kile cha kuangalia kuingia kinakuja. Ndio maana sasa unasikia pata mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne, ni nafasi ile nafasi iliyobakia ni ndogo, yahitaji mpaka watoto 12 inaweza, mpaka watoto 12 inaweza. Darzeni, Mungu amejalia darzeni inaweza zaidi, darzeni haijatokea.
Darzeni, mtu ashawahi kuzaa darzeni sita kike sita kiume, lakini zaidi ya darzeni hakujazaliwa. Sasa yale maji sisi kwa kama sisi kuna uwezo wa kupiga sindano juu hapo yakafikishwa mahala bila kuingiza kwenye tumbo. Sijui umenifahamu? Kwa sababu sisi tumbo letu haliko complicated kama la wanyama. Wana tumbo letu laini sana, dogo sana, tunaangaliwa wapi wao wanapajua sehemu gani, napeleka ngoma, inapelekwa tena, imeshachanganywa yako na yako, ni kupokea sasa. Hiyo ndio kwanza. Ya pili, wewe kwambia unaweza kuifanya fertilizer ikawa sasa ni mimba moja kwa moja yatiwa moja kwa moja mimba sasa tayari mimba tena. Hii ni nzuri zaidi, ni unachagua hapa, unataka pacha wangapi? Wawili. Tena XXL sijui unataja. Sisi wanaume tuna nini? XY. Jamanini, sisi wanaume ndio tunaochagua mbegu. Sisi tuna nini? XY na mwanamke XX. Sasa ukimpa Y mwanamke, mwanamume ukimpa X. Sasa wao huenda wale madaktari wakakutaulia, wataka Y Y Y Y Y au wataka X X X X X X X X. Utaangalia wewe ulimwenguni, bora una mijike, bora wana
Ndume.
wataka utazame mijike minane, jiko halina masala. Wataka utazame midume 12, timu ya mpira hiyo na refa wake. Khalas, nikutaua wewe, wana uwezo mpaka wa kutagulia na wewe. Lakini jamani, ndugu, wakati wa kuingiza hapa ndipo mahala muhimu sana. Naam. Haya, sasa tuende swala.